Mi kusema kweli nimejiandaa vizuri kulingana, nimepoteza kama mechi moja hivi, lakini kwa sasa hivi sitakubali nipoteze. Huyu Jacob Maganga kayakanyaga. Nadhani unaona kwanza mwitikio watu walivyoitikia, na mpaka sasa hivi tumeshajaza Costa ambaye inaenda Arusha. Watu wamesema wakubali. Mwanza ilikuwa mbali, lakini Arusha hapa ni karibu. Sitakubali kwanza, sitakubali mtu amalize raundi.
Jacob bwana, tumeweza kuongea naye na yeye binafsi amesema wewe raundi ya tatu ufiki.
Hiyo kwake, lakini mimi raundi ya pili afiki. Kwa sababu gani? Jacob Maganga kashakuwa mzee. Japokuwa ni bondia wa kitambo, ni bondia mzuri, lakini kwa ngumi atakutana nazo. Lazima atalala tu. Sitaki nianze kuangaishia majaji. Piga kitu KO.
Staili gani mnoingia nayo Arusha tarehe 25 mwalimu?
Staili yetu tulimpangia Jacob Maganga kama ya dondora, ng'ata uruke. Ng'ata uruke. Kwa hiyo yeye ajiandae tu, tutang'ata tutaruka.
Bwana, ng'ata uruke ikoje?
Ng'ata uruke ina maana sisi tunakupiga afu tunamtaka mwingine. Ina maana tunang'ata, tunaruka, tunamtaka mwingine. Bila kumsahau sparring partner wangu yupo hapa Dragon.
Dragon sogea bwana, huyu ni champion pia. Musa Dragon. Jacob ni bondia mkongwe. Binafsi anasema kwamba amechukua muda mrefu sana kumfuatilia mpinzani wake. Na anaamini kwamba ana mapungufu mengi ndani ya ring, ndio maana yale mapungufu anataka kuja kuyatumia tarehe 25. Kwa upande wenu nyinyi, mmeweza kumfuatilia mpinzani wenu?
Bwana, tumemfuatilia vizuri Jacob Maganga, tumemfuatilia vizuri na mechi zake mbili alizopoteza tumeziangalia vizuri. Sasa hivi ashakuwa na umri umeenda kidogo, kuona sisi ni vijana ambao tunachipukia na tunaiweza kazi. Kwa hiyo Paul Kamata kama Paul Kamata, sidhani kama Jacob atamaliza raundi ya tatu, sidhani. Kwa hiyo afu na mimi siku hiyo Arusha nitakuwepo na Paul Kamata nikiwa na msekandi pembeni pale. Kwa hiyo tutaona kazi.
Watu wa Gongo la Mboto kama hawamwamini hivi bondia wao kwa sababu wamekaa kinyonge sana.
Hatujakaa kinyonge kwa sababu gani? Jacob Maganga kwa dharau zaidi tulimpa Madama Hugo kamkanda. Sisi wadogo zenu tunakuja kuleta ushindi. Safari hii tumechoka unyonge.
Mwanangu kama atamfikisha raundi ya tatu, kama atamfikisha raundi ya tatu KO haijapatikana, mie basi nibashiriwe moto.
Huyo mtoto udongo kwenye maji, huyo apige mbizi, mtoto wa plastiki kwenye moto, aoti moto. Umeona mfalme? Mfalme umeona? Njoo hapa mfalme, umeona mfalme? Umeona mfalme huyu? Anamaliza raundi ya tatu mfalme huyu. Huyu mfalme. Huyu mfalme namkabidhi huyu kijana.
Mpo tayari kwa tarehe 25?
Tupo tayari, tupo tayari. Tupo tayari, tupo tayari.
TheJungleFight.
SisiNiPipo.